Tunazikusanya habari zote za Kiislamu kutoka pande nne za dunia na kuzileta kwako nje ya boksi.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Karibu katika Nje ya Boksi, sehemu pekee ambayo inakukusanyia taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanahusu ulimwengu wa Kiislamu. Na moja ya taarifa kubwa kabisa kwa siku ya leo ni kumuhusu Sheikh ambaye ana umaarufu mkubwa katika visiwa vya Zanzibar, Tanzania bara na Afrika ya Mashariki na Kati kwa ujumla. Si mwingine ni Sheikh Othman Maalim. Sheikh Othman Maalim jana ametangaza kuwa kitabu chake cha historia ya Mtume tayari kimeshatoka na yeye akiwa ndio mwandishi. Sheikh Othman Maalim amesema kwamba kitabu chake kwa sasa kinapatikana Masjidi Nur Zanzibar, na kitabu hichi Sheikh anasema kinaelezea maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya wote wanahitaji kufahamu historia ya mtume wetu. Wengi huuliza kuhusu matukio na mambo mbalimbali yaliyotokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati hajazaliwa, amezaliwa mpaka anafariki, ikiwa ni sehemu ya kujifunza dini na kupata mazingatio kama Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambatanishia katika sura ya 12 surati Yusuf aya ya 111, kwa hakika katika visa vyao yamo mazingatio kwa wenye akili. Hazikuwa simulizi za kubuni, bali kusadikisha yaliyo kabla yake na ufafanuzi kwa kila kitu, na ni uongofu na rehma kwa kaumu yenye kuamini. Shekhe pia akasema kwamba ni imani yake kuwa kitabu hiki kimekidhi haja kwa wale wenye kuuliza maswali na mambo mbalimbali, na ni zawadi kwa wanafunzi wanaojifunza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia wazazi wanaohitaji watoto wao kujifunza akhlaq, na wote ikiwa ni kiigizo chetu chema. Na shekhe pia akasema, na kwa mwenye huhitaji wa nakala kwa walio Zanzibar waende katika msikiti Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam vinapatikana. Na akasema pia baadhi ya maduka ya vitabu vya dini pia kitabu hiko kitakuwa kinapatikana. Lakini pia baada ya maswali mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sheikh Othman Maalim aliwajibu watu hasa wale wa mikoani ambao walikuwa wanataka kujua kuhusiana na jinsi ambavyo watakavyopata hicho kitabu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sheikh alisema kwamba kitabu cha historia ya Mtume kwa sasa bado kinapatikana hapo Zanzibar, lakini pia kwa walioko mbali, Sheikh akazungumzia kuhusiana na wale ambao wako Dar es Salaam kwamba kitabu hiki kitapatikana katika msikiti wa Mtoro Kariakoo pale katika maduka ya vitabu, na kwa mikoa ya nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania inshallah hata wataarifu namna gani ambavyo wanaweza kuvipata vitabu hivyo. Hii ni Abuu Jdawi Online TV.